Habari za leo. Tumieni kalamu vizuri. Huu ni msemo wa mama ambao ameutumia na akaongezea kusema kwamba huko nje hawatuelewi, wanatuelewa vibaya. Kauli ya mama inaeleweka vizuri kabisa. Ni kauli nzuri sana iliyosheheni busara, iliyosheheni hekima. Na ndani ya kauli hii kuna amani. Mara nyingi nimekuwa nikisema kwamba tumwombee mama yetu, tumwombee mama yetu huyu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunapomwombea basi Mungu anazidi kumpa busara, hekima na maarifa zaidi. Simaanishi hana busara, hana hekima wala maarifa. Nasema anazidi kumwongezea, maana tunamuinua mbele za Bwana, tunamwombea kama Watanzania. Kwa amesema tumieni kalamu zenu vizuri. Mimi kwa ufahamu wangu wa kawaida nimeelewa kwamba anachokisema mama ni pamoja na kwamba elimu, kalamu si elimu bwana. Elimu watu walizo nazo, tulizo nazo sote tuzitumie vizuri. Kila mtu kwa nafasi yake. Kila mtu kwa nafasi yake. Yaani wewe ni fulani katika idara yako, basi tumia elimu yako hiyo vizuri, ili elimu hiyo, kalamu hiyo isije ikawa ni chanzo cha watu kutokulielewa taifa, kutokuelewa serikali. Kasema tumieni kalamu vizuri, zenu vizuri, tumieni elimu yenu vizuri. Naona? Tumieni maarifa vizuri, tumieni ufahamu wenu vizuri. Kwa hiyo mimi nimpongeze mama Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa neno hili zuri sana. Mimi nimeelewa hivyo na naamini wa Tanzania kauli mama ameielewa. Ni kauli nzuri tu, kauli ya amani. Inawezekana mengine yanayoweza kuwa yanatendeka ni kwa sababu ya kutokutumia kalamu vizuri. Yaani kalamu ikajikuta inaandika yasiyopaswa kuandikwa. Elimu za watu walizozipata zaweza kujikuta zinatumika over, na hivyo kusababisha sintofahamu, kusababisha maswali, kusababisha kutokueleweka ndani ya nchi na hata nje ya nchi. Haya ameyasema mama kwa busara kubwa tu, kwa busara kubwa tu. Nadhani kila mtu ameelewa alichokisema mama. Mimi kama mtumishi wa Mungu niombe sasa tuendelee kumwombea mama yetu huyu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hatuna haja ya kuuliza sana alimaanisha nini, alimaanisha nini, alimaanisha nini. Inaeleweka kabisa kwamba na mimi hapa nitumie kalamu yangu vizuri katika elimu, maanake elimu yangu nilionayo katika jambo lolote lile, kama mchungaji, mtumishi wa Mungu, na mimi elimu yangu nitumie vizuri katika idara hiyo ya kichungaji. Na wewe katika idara yako na kazi yako na sehemu yako ulipo, elimu yako itumie vizuri ili tuweze kueleweka vizuri ndani na nje ya nchi.
Kwa maana hiyo, elimu au kalamu zikitumika vizuri, amani itazidi kuwepo Tanzania. Mungu ibariki Tanzania. Mungu mbariki Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mungu ibariki Afrika. Asante.